Chochote ambacho hakijatajwa katika Mwanzo sura ya kwanza mpaka unapoimaliza ile kinatokea kwa sababu ya nguvu ya dhambi na mauti.
Whatever one and see.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akaumba, akaumba, akaumba kwa tamko.
If you the word,
Na ukitafakari vizuri vile ambavyo vimeumbwa na Mungu, unakuta ni vitu vinavyopendeza.
if you made it by God, you see
Kuna wakati ukiangalia anga linatoa rangi ambayo inakuvutia.
some other the colors which attracts you.
Ukiangalia rangi ya bahari unavutiwa.
When you love the oceans, it attracts you.
Ukiangalia wanyama, wakati mwingine tunalipa ili twende Mikumi tukaangalia uumbaji wa Mungu tu.
When you're looking to going to Mikumi so that we can see the creation of God, we are attracted.
Ukiangalia wanadamu wanavutia. Ni kweli wengine wana sura mbaya, wengine wana sura nzuri, lakini ubora na uzuri wetu unaonekana katika tofauti yetu.
It is true as a go have good face, but with such things.
Sema amen.
Say amen. Ways.
Kuna vitu vimeumbwa vizuri na unavi appreciate kwamba vimeumbwa vizuri sana, na kuna vitu vinaonekana kama vimeumbwa umbwa.
So there are some things and you appreciate that they're well made, and there are said if they're not here, they wouldn't be good.
Mwanadamu mrefu angekuwa warefu tu, asingekuwepo wafupi, kusingekuwa na raha.
If there were people that was not be good.
Watu wangekuwa wanene tu bila wembamba, kusingekuwa na raha.
If people that would not be good.
Hata tunapoelezea tofauti zetu kuna raha kwa sababu ya ile tofauti. Unamuona mimi ni mwembamba, unaniona mfupi, ndio maana unapenda kuzungumzia urefu wako.
So when you talk to talk about your fatness, you see you're short. That's why you tallness.
Kwa sababu ya ufupi wangu unajisikia raha kuelezea urefu wako.
And because I'm good talking about your tallness, that's the goodness of the creation of God.
Hiyo ndio raha ya uumbaji wa Mungu. Hakuna kilichokosewa.
Nothing that you say, this is the one that I'm for.
Haleluya. Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say
Haleluya.